Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimruhusu Naseeb Junior kwenda kwa Diamond Platnumz. Bana, watu wengi wamekuwa wakishtushwa sana na kitu hiki hapa, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao angeweza kumzuia Naseeb Junior ambaye ni mtoto wake yeye na Diamond Platnumz kwenda katika maisha ya baba yake, kutokana na zile ambazo sintofahamu nyingi sana ambazo zipo kati yake yeye na Diamond Platnumz. Lakini vitu vimekuwa tofauti sana na kila mtu kitu hicho hapo kimekuwa kimshangaza, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akipuuza kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kati yake yeye na Diamond Platnumz na kutotaka kuweka kinyongo chochote kati yake yeye na Diamond Platnumz, na watu wengi wakadhani kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch asingekubali kualau Naseeb Junior kwenda katika maisha ya baba yake, labda angeweza kumpoteza Naseeb Junior. Lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameshindwa na hawataki kabisa kumkataza Naseeb Junior kuwa karibu na baba yake. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa ni kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kuvutia sana, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kumruhusu Naseeb Junior kwenda kwa baba yake Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimweka Tanasha Donna Oketch katika mazingira ambayo yako safi sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini kwamba Naseeb Junior asingeweza tena kuonana na baba yake kutokana na zile tofauti ambazo zipo kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Lakini bila kutumia power yoyote Diamond Platnumz, bila familia ya Diamond Platnumz kutumia power yoyote, Tanasha Donna Oketch anaonekana mwenyewe kabisa ameridhia na yuko radhi kabisa kumposti Naseeb Junior kwenda kwa Diamond Platnumz. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior amekuwa blessed sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa hataki Naseeb Junior awekwe katika wakati mgumu, na ndio maana tumeona hata maamuzi ya Tanasha Donna Oketch yamekuwa maamuzi fulani ambayo yamekuwa yakieleweka sana kwa upande wake Naseeb Junior. So watu wengi wamekuwa wakitegemea sana na kusubiria siku hiyo ambayo Naseeb Junior ataweza kutoka pale kipande cha Kenya na ataweza kwenda tena kwa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kila mmoja lazima ataweza kuona, lakini pia kila mmoja ataweza kufurahia sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuona Diamond Platnumz akiwa karibu sana na Naseeb Junior, kwa sababu yule pale ni kama pacha wake, lakini pia ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa na nyota kubwa sana na ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakikubalika sana katika one way or another. So tunaweza kuona kila mmoja amekuwa akipenda sana ule ukaribu wa Diamond Platnumz na Naseeb. So tumeona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumruhusu Naseeb Junior kuweza kuelekea katika maisha ya Diamond Platnumz, na ni mtu ambaye kusema za ukweli anaonekana kutokuwa na tatizo lolote wala kutokuwa na kinyongo kutokana na kitu ama maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya siku zote. So bwana Tanasha kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kitendo cha Tanasha kuonekana kabisa kutaka kumruhusu Naseeb Junior kwenda katika maisha ya baba yake ni kitu ambacho ni bora sana na ni kitu ambacho kitamsaidia hata mentality kwa upande wa Naseeb Junior, kwa sababu kipindi tu ambacho ataweza kumjua baba yake vizuri na ataweza kuishi na baba yake, basi hakitaweza kumsumbua tena katika maisha yake, bali ataweza kujua tu kwamba kumbe naye ana baba ambaye angekuwa anampenda sana na angekuwa naye akijidai na akijigamba kwamba ni mmoja kati ya watu ambao angekuwa na baba na angekuwa akipata respect kubwa sana kwa upande wake. So tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo mtu kama Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu fulani ambavyo vikieleweka sana. So tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao hawana kinyongo hata kidogo na Diamond Platnumz kumchukua Naseeb Junior, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaamini kabisa mtoto yule hajazaa kwa nguvu zake yeye mwenyewe, bali wamesaidizana na mpenzi wake ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya kuwa na akili na kutambua kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen katika maisha yake, basi ni mtu ambaye hajataka kumkunjia Diamond Platnumz na kutaka kuonekana kwamba Naseeb Junior ni mtoto wake peke yake, bali Amekuwa akionekana kabisa kwamba Naseeb Junior amekuwa ni mtoto wa watu wawili na Tanasha Donna Oketch hawezi kumwekea boundary Naseeb Junior ili mradi tu eti asiweze kwenda kwa baba yake. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho tumekuwa ukiona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akikizingatia sana, kwa sababu Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana. So bwana, mama bora kabisa angeweza kuonekana katika malezi yake ambayo angeweza kumlea mtoto wake, na hapa ndipo ambapo Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa bora kabisa na kuwa mwanamke ambaye anajielewa kabisa, kwa sababu wewe ukiweza kumlea mtoto wako katika mazingira mazuri, lakini pia malezi ambayo yako bora, basi kila mmoja lazima angekusifu na angekuona wewe ni bonge moja la jembe ambalo kusema za ukweli kila mmoja pia angefurahi kuona ni jinsi gani ambavyo wewe ungeweza kumlea mwanao vizuri, lakini pia kila kitu kingeweza kuwa sawa kwa upande wako. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kutokana na kile kitu ambacho wameweza kukifanya. So Tanasha Donna Oketch tunaona ni jinsi gani ambavyo ameweza kumcontrol mtoto wake vizuri, na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya kwa mtoto wake. So ni kitu kikubwa hicho hapo, wala sio kitu cha kupuuza hata kidogo, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke kama alivyokuwa na wanawake wengine, na ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana. So bwana, Tanasha Donna Oketch amekuwa na maamuzi ambayo kusema za ukweli yamekuwa yakimotivate sana watu wengi. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga mambo ya kitotototo sana, wala hawanaga yale maamuzi ya mkomoeni mtu, bali Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo ni positive, ambavyo vingeweza kumsaidia yeye, lakini pia vingeweza kumsaidia Naseeb Junior, lakini pia vingeweza kumsaidia Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote Tanasha Donna Oketch ameonekana kabisa kutokuwa na tofauti na Diamond Platnumz inapokuja tu swala la mtoto wake na yeye hapo. So hapo ndipo ambapo utaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya dada ambao amekuwa akijielewa sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kufikiria kitu ambacho tu yeye angeweza kuthinki kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch angekuwa na tofauti na Diamond Platnumz, na kila mmoja akaamini kabisa kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch asingeweza kufanya chochote kile wala maamuzi yote yale ya kuweza kumruhusu Naseeb Junior kwenda kwa Diamond Platnumz. Lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaonekana wakifanya kitu kwa kutumia akili sana, lakini bila kufanya kitu kutokana na mihemuko ya moyo wake. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza pia kuturn on notification yako, lakini kubwa kuliko kabisa usisahau kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kitu ambacho unahisi kabisa kitaweza kwenda sawa kabisa, ama utaweza kutoa maoni fulani ambayo yataweza kumfunza mtu yoyote. So watu wengi wamekuwa wakisubiri kila kitu ambacho wewe utaweza kukisema ama utaweza kukifanya.